Shalom, dear brothers and sisters.
Shalom, ndugu na dada,
We welcome you at this time of the day
tunawakaribisha wakati huu wa mchana,
when we are about even to begin to give you the word of Yahweh.
wakati tuko karibu kuanza kueneza injili ya Yahweh.
Now, we are here in Sirare Isibania.
Tuko hapa mahali kunaitwa Sirare, upande wa Isibania.
As you can see that behind us we got a rock, a big rock.
Na unapoona nyuma yetu kuna jiwe kubwa,
Now, this is located at the border of Tanzania and Kenya.
na hii iko katika mpaka wa Kenya na Tanzania,
And now it came to our mind that we got a word from Yeshua,
na inakuja katika mafikira yetu ya kwamba tulipata neno kutoka kwa Masihi Yeshua,
because Yeshua once said whenever he was teaching at the Mount of Gethsemane,
maana wakati mmoja Yeshua alisema wakati alipokuwa anafundisha katika mlima wa Getsemane,
now this the English people, they say the Sermon on the Mount.
watu Waingereza husema ya kwamba Sermon on the Mount.
And I would like to take a just few minutes
Na tunataka kuchukua muda tu mchache tu
to speak to you about just a thought of what the word of Yahweh says.
ili tupate kutafakari machache ambayo maandiko yanavyosema,
And now, without wasting of time,
ili tusipoteze tu wakati.
I would like to go directly to the book of Yahweh,
Tunataka tuingie ndani katika maandiko ya Yahweh
which is also called the scriptures that Yahweh also communicated with his people.
ambayo inaitwa maandiko ambayo Yahweh aliongea na watu wake.
Now, in the book of Matthew chapter number 7, verse number 24,
Katika kitabu cha Mathayo 7 kuanzia mstari wa 24,
now the scripture says this, therefore whosoever heareth these things saying of mine,
maandiko inasema hivi: kwa hivyo yeye ambaye kila yeye asikiaye haya maneno yangu
and he does not do them, I will also liken him unto a wise man,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
which built his house upon a rock.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
The rock that you can see by now.
Jiwe ambao ama mwamba ambao unaoona saa hii,
Now, Yeshua, when he gave out a parable concerning a rock,
na ambapo Masihi Yesu aliponepeana habari kuhusu jiwe ama mwamba,
because he saw that a person, when he listens to his words.
wakati alijua kwamba mtu anaposikiza maneno yake,
Now Yeshua is saying that whoever listens and does his word,
ambaye Yesu anasema yeye asikiaye na kuyafanya maneno yangu,
now that person is likened even to seem like a rock.
huyo mtu amefananishwa na mtu na mwamba.
Now that person has built his house upon a rock.
Huyo mtu amejenga nyumba yake juu ya mwamba,
And the scriptures continue to say, and the rain descended, and the floods came, and the winds blew and beat upon that house,
na kwamba mvua ikanyesha na mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile
and it fell not, for it was founded upon a rock.
isianguke, kwa maana msingi wake umejengwa juu ya mwamba.
So my brother, my sister, if you want your house not to be shaken,
Sasa na kwa hiyo ndugu yangu na dada yangu, ukitaka nyumba yako isitingizike,
if you want your faith not even to be troubled or not to be shaken by anything upon this world,
na ukitaka imani yako isitingizike na jambo lolote dunia hii,
now the scripture says that you have to build it upon a rock.
na kwa hiyo maandiko inasema kwamba ni lazima ukaijenge juu ya mwamba.
Now, according to the saying of Yeshua,
Na katika kusema kwa Masihi Yeshua,
we can even be understand or understand it in an easy way,
na kwa hiyo kwa kusema kwake tunaweza ielewa kwa njia rahisi,
that a person that heareth his words and does them,
na yeye ambaye asikiaye maneno yake na kuyafanya,
now that person has built his house upon a rock.
huyo mtu amejenga nyumba yake juu ya mwamba.
So there is those people who have built their houses upon a rock.
Kuna hao ambao wamejenga nyumba yao juu ya mwamba,
And when you build your house upon a rock, it will stand firm.
na ambayo wakati unapojenga nyumba yako juu ya mwamba itakuwa nguvu, haitatingizika tena,
It will not be shaken again, because you have built your house upon a rock.
kwa maana umejenga nyumba yako juu ya mwamba.
And so we have been made and even to be called to preach the word of Yahweh,
Na kwa hiyo tumeitwa ili tuhubiri neno la Yahweh
and even to tell the people to do whatever Yeshua commanded us.
na kuambia watu ambao Masihi alituamuru.
Because whenever you hear the words of Yahweh,
Wakati unaposikia neno la Yahweh Na wakati unapoyafanya,
and when you do them, now the scripture even takes you as the same as a person who has built his house upon a rock.
na hiyo maandiko inakuchukulia kama mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba.
And the scripture says that even whenever the floods and whatever, whenever the wind will be, it will not make that house to fall down.
Na maandiko inasema wakati mvua inaponyesha na kunapokuwa na misukosuko, ya kwamba nyumba yako haitatingizika.
So when you are built upon Yeshua,
Na wakati unapojengwa msingi wako ndani ya Yeshua,
and when you listen to his words,
na wakati unaposikiza maneno yake
and even to do according to whatever he has said.
na kufanya kama vile alivyosema,
Oh, hallelujah, Baruch you who do whatever the command says,
kubarikiwa ni yeye amesema, ambao maandiko inavyosema,
you who follow Yeshua wherever he goes.
wewe ambao unafuata Yeshua ambapo wanakoenda.
But we have another group of people, or another, even a group of people.
Na tunao watu wengine,
Now, as it continues even to say in verse number 26, or verse number 27,
na jinsi maandiko na vile maandiko inavyosema kuanzia mstari wa 27
now it says again of another person.
inaelezea kuhusu mtu mwingine
Now another person came up of whom that built his house upon the sand of the sea.
ambaye mtu huyo alijenga msingi wake juu ya mchanga wa bahari.
Now we will read one on one in verse number 26.
Tutasoma moja kwa moja kuanzia mstari wa 26.
And the scripture says that everyone that heareth my words and does not do them, now the scripture says, shall be likened unto a foolish man,
Na yeyote asikiaye maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu
which built his house upon a sand.
aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Now we see that there is two different kind of people.
Tunaona kwamba kuna watu wawili tofauti.
Because there is that one person that has built his house upon a rock.
Kwa maana kuna mmoja ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba,
That is a person that even heareth and does whatever Yahweh says.
huyo ndiye ambaye anasikia na kufanya ambayo Yahweh anasema.
But the second person or the next group of people,
Lakini kundi la pili la watu
that those people that even build their houses upon the sand.
ni wale ambao wanaojenga msingi wao juu ya mchanga.
And the scripture says in verse number 27, and the rain descended,
Na maandiko inasema katika mstari wa 27, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma,
and the floods came, and the winds blew, and beat upon that house.
zikaipiga nyumba ile,
And even it fell down, and a great was the fall of that house.
ikaanguka, na anguko lake likawa kubwa.
So now the scripture has said even unto us,
Na kwa hiyo hata maandiko imesema hata na kwetu sisi,
that whenever we call or whenever we do whatever Yahweh says,
na wakati tunaposema jinsi ambayo Yahweh anavyosema,
whenever we hear the words of Yahweh, whenever we hear the teachings of Yahweh, whenever we follow the instructions of Yahweh, and even whenever we obey the word of Yahweh as it truly says.
wakati tunaposikia neno la Yahweh, wakati tunaposikia mafundisho ya Yahweh, wakati tunapofuata maagizo ya Yahweh, na wakati tunapotii neno la Yahweh kama jinsi linavyosema.
Now the scripture says that we are blessed people who have built their houses upon a rock.
Na kwa hiyo maandiko inasema sisi ni watu wamebarikiwa, maana tumejenga msingi wetu juu ya mwamba.
And so I would like you, my brother and my sister,
Na kwa hiyo ningetaka wewe ndugu yangu na dada yangu
and even to do whatever Yahweh has said.
tufanye jinsi ambavyo Yahweh amesema.
And even to us that we are called in this faith of Yeshua,
Na hata kwetu sisi ambao tumeitwa katika imani hii ya Masihi,
and so that we can do whatever Yahweh has commanded.
ili hata tukafanye jinsi anavyo Yahweh ametuamuru,
And so that our houses may be built upon a rock.
ili hata na misingi yetu ikiwa imejengwa juu ya mwamba,
And so that whenever we call upon the name of Yahweh,
ili wakati hata tunapoitwa jina la Yahweh, ili tukapate kuokolewa.
that we might get saved. So my brother, my sister, this is our statement, the scripture that we have read today.
Na kwa hiyo ndugu yangu, dada yangu, hii ndio andiko ambayo tumesoma leo.
And Yeshua has said that we built upon the foundation, upon the rock, that our houses might be built even to be stronger.
Na kwa hiyo Yeshua, kama vile Yeshua amesema tujenge msingi wetu juu ya mwamba ili hata ukakue na nguvu.
So my brother, my sister,
Na kwa hiyo ndugu yangu na dada yangu,
it is good to obey. Whenever you hear, it is good to obey the word of Yahweh.
ni vizuri wakati unapokusikia ulitii neno la Yahweh,
And so that you will be a blessed person upon the earth.
ni ili ukakuwa mtu aliyebarikiwa katika dunia hii.
So it's a calling from Yeshua Messiah
Kwa hiyo ni mwito katika Yeshua Masihi
that you may listen unto his words and also that you might obey.
ya kwamba ukasikize neno lake, na kwamba ili ukalitii.
May Yahweh bless you.
Yahweh yawabariki, Yahweh yawalinde, amani na iwe kwenu na upendo.
May Yahweh keep you. Shalom, peace, and love. And so you'll be blessed upon all the world.
Na kwa hiyo mtabarikiwa katika nchi yote, mkuwe mmebarikiwa katika jina la Yahweh.
You be Baruch in the name of Yahweh. Hallelujah. May blessings be upon you.
Haleluya, na baraka.
Amen.
Zikuwe pamoja nanyi.
Hallelujah.
Haleluya.